Idadi ya kura zilizopigwa ni 17. Kura za ndio ni 17. Kura za hapana ni 0 na hakuna kura iliyoharibika. Hivyo Mheshimiwa Israel Mhada ndiyo mwenyekiti wetu wa halmashauri. Pia hapa nina matokeo ya makamu mwenyekiti. Idadi ya kura zilizopigwa ni 17. Kura za hapana ni 0. Kura zilizoharibika ni 0. Idadi ya kura za ndio ni 17. Hivyo Mheshimiwa Javan Ngumbuke ndiyo makamu mwenyekiti wetu wa halmashauri. Hongereni sana. Sasa kwa mantiki hiyo, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza tena waheshimiwa madiwani kwa kupata nafasi nyingine ya kuendelea kuwahudumia wananchi wa Lupembe, lakini pia niwapongeze Mheshimiwa mwenyekiti pamoja na makamu wake. Mimi nimemaliza rasmi kazi ambayo nimeijia leo hii. Naomba muda sio mrefu nitampisha mwenyekiti ili aweze kuendelea kuendesha kikao chake. Lakini kwa muda huu niwaombe muwashukuru waheshimiwa madiwani ambao wamewapigia kura.
Kwa imani mlionipa ya kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Njombe. Ni imani yangu kwamba mtaniunga mkono, mtanishauri, tutashauriana ili tuweze kuongoza pamoja halmashauri yetu. Ninawashukuru sana na ninaomba kwa kweli nikushukuru mwenyekiti ambaye umesimamia uchaguzi huu pamoja na meza kuu yote. Asanteni na Mungu awabariki sana. Ya tano katika mwezi wa 12 ya mwaka 2025. Lakini pili niwakaribishe sana waheshimiwa madiwani kwenye baraza hili. Karibuni sana ili tuweze kujadili mambo yote ambayo yanahusu mipango mbalimbali. Karibuni sana waheshimiwa madiwani. Lakini tatu, niwashukuru kwa imani tena ambayo mmetupa sisi ya kuwa viongozi kusimama mbele yenu. Nafasi niliyopewa ni ya kufungua mkutano huu wa baraza. Naomba nichukue nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu kwamba kutamka rasmi baraza hili nimelifungua. Asanteni sana.
Waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa mbele wa chama na serikali, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani na wote ambao tupo humu ndani. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwamba ametupa tena kibali kingine kipya ambacho nyinyi kama waheshimiwa madiwani pia mmenichagua kwa kura zote, nami ninaahidi kuwatumikia, lakini pia kumsaidia Mheshimiwa mwenyekiti. Nitoe shukrani za dhati nyingi sana kubwa za kutuamini, za kuniamini kwamba tunakwenda kuiandaa halmashauri, lakini kuisimamia. Lakini pia nitaomba yale ambayo mnaweza kutupa mawazo, ushauri, tupo tayari, iwe ni usiku na mchana, kwa maslahi mapana ya halmashauri nitakuwa tayari. Naomba Mungu awabariki sana.